Hangout with Sleepy.
Welcome back, welcome back. I hope that you're enjoying the show. And today, we are hanging out with the youngest mechanical engineer in the 254 in Kenya. Check it out. Oh my goodness, it's everybody's aspiration to kuwa na gari. Either ukuwe na gari ama upewe lift. Yangu ni kukuwa na ndege. Somebody turn to your neighbor, tell your neighbor. Hallelujah. I'm amazed by the technology that the car industry is taking over, manze. Look at the technology of the cars of the future, my friend. Check out some of the cars ambazo ziko ready right now and even cars of the future. We, umeziona? I'm telling you, hizo ndio magari. Let me tell you, the future, somebody turn to your neighbor. I prophesy and I believe that the Shining Stars are going to be the pioneers of making such cars for Africa and for the world. Starting with the number one youngest engineer, Berry Ann Wafula, 6-year-old, the man, the man, the man himself, the youngest. Buda, kwani uko na nini? Wewe ni silidhani mimi nilidhani ma mechanic hawasikiagi hivi, my friend. Ma mechanic pia bado wanasikiaga hivi, eh? Niaje?
Poa.
Uko poa? Gotea wasee wa home, mwambie hi guys.
Hi.
Waambie majina zako, your full name, where you go to school.
My name is Bere Wafula. I go to 6 years.
How old are you? 6 years.
Yes.
Where do you go to school?
Lepic School.
Ati?
Lepic School.
Nepik School.
Yes.
Mko na garage huko?
Hmm?
Kuna garage huko? Eh? Na leo umekam kwa show. Manze, unajua niliambiwa unapenda magari, eh?
Mm.
Unapenda magari hivyo kabisa?
Mm.
Ulianza kupenda magari lini?
Niko Kadonyi.
Ukiwa kadonye, si bado wewe ni kadonye. So uko na gari ngapi?
Mbili.
Uko na gari mbili.
Mm.
Na mimi hata ka kwanza sina. Eh? Na umekuja na gani leo?
Pikipiki tu.
Umekuja leo na pikipiki?
Eh.
Unajaribu kukua humble kidogo.
Eh.
Mimi nikiwa na gari hamtawahi niona kwa nduthi nyinyi. Nduthi gang, forget me. Nitakuwa mpaka niingie na gari mpaka kwa kitanda, my friend. So leo umekaa na nduthi, but uko na gari mbili.
Mm. Eh.
Gari na gani?
Hiyo na ingine iko kwa nyumba.
Hii na ingine iko kwa nyumba.
Eh.
Eh?
Eh.
Na wewe ni mech.
Eh.
First of all niambie, ukiamka asubuhi, eh? What is the first thing that you do in the car? Ongelesha watu wenye hapa hivi wenye wako na magari sana sana the moms. Kazi yenu ni kuitanga mechanic, ai gari imefanya nini? Oil. 6 years old anajua hizi vitu zote. Hebu talk to the moms. What is the first thing that you do in the morning ukiingia kwa gari?
You check your car, check your fuel, you check everything if it is okay.
What is everything?
Check first your oil,
Oil,
fuel,
fuel,
check the engine,
engine.
you check the car if it is, you check the water,
Okay, and you check oil.
yes, water,
What else? Water. Zinaangaliwa wapi tuoneshe? Show us. How do you check that?
And water. Here is the water, here is the
Okay, hapa ni maji. Ehe.
oil,
Angalia oil.
oil.
Okay, ehe.
This is the oil, this is the oil. Check it well.
Ehe.
You put it inside. Check if it is good. Then
Ehe, if it reaches here,
it will be well.
so hii gari haina oil. This one hii inafaa iongezwe, si ndio?
So,
Okay, na kuna kitu ya kuingiza hivi, unaangalia mafuta. Unatumia serikali, unawaambia serikali tafadhali. Iko ya kuingiza ya mafuta? Ya kuingiza kwa mafuta? Watu wa gari watengeneze hiyo ya kuingizaga hivi asubuhi, unaingiza hivi unajua kama iko na mafuta. So umeshaangalia oil, ehe, and then unawasha gari.
Yes.
Twende kazi. Ehe. Mimi nipande wapi?
4.
Niingie upande hii. Ahe, ehe. Telling you, tutaride boda boda. Honi kwa wapi? Piga honi. Ukiwa mbigi magari zitakuwa zinakaaje?
Chafu.
Zinakuwa chafu kwa sababu vumbi inaenda ikiongezeka. Unanipata? Between dad and mom, nani ndiye anachanga gari kwa chafu?
Daddy.
Daddy ndiye aoshangi. Ana kati ya dad na mom, nani anaendeshanga gari mbio?
Dad.
Dad. Mama anaendeshanga pole pole. Eh? Dad, kuja kuja kuja, tumekusekenya hapa. Sema CBC, wewe umeleta CBC hapa, eh?
Aha.
Itakuwaje manze?
Uko fiti?
Uko sawa?
Uko fiti?
Tumekuwa hapa hivi na mechanic, my friend.
Aha.
The Elfas and Elfas Junior, eh? Berian Wafula, manze kazi noma sana. Ulijuaje anapenda hizi stories za garage? Tuanzie hapo.
Ah, huyu kijana wangu akiwa 1.5 years old ndiye alianza kila nikifanya kitu kwa gari ako hapo.
Ehe. Ako hapo.
Eh, anataka kuona anafanya nini, lazima umwambie nini unafanya.
Ehe.
Ni kwa vile tu sasa maneno mengine hawezi tamka, hawezi understand kabisa, but ni kitu anapenda kufanya.
Yes. Yes. The best way ya kulearn, I believe, it has to be really practical and very hands-on, because that's what kids remember, because it's less of cramming.
True. So,
And I think that is what Berian hapa hivi amekuwa so practical with it.
Very.
What do you think of huwa anakukopi ama ni wewe unamuoneshanga, and how does that help him?
Ah, yeye ana copy. So mi na prefer practical because yeye anaona ile kitu unafanya.
Okay. Yeah.
So ikifika tomorrow pia anataka kufanya hiyo kitu.
Yeah.
So hata kama ni kulearn, ana learn, kulearn kwake inakuwa easier.
Yeah. Ehe. Kuna wazazi wenye wanashindwa saizi manze mechanic, unajua mechanic inajulikananga, my friend, hii ni kazi ya watu eh?
Watu wachafu, watu wachafu na watu wa kuenda shule.
Watu wachafu na watu wa kwenda shule, na tumeambiwa uoshagi gari na sio sisi tumesema.
Basi unaona gari yangu ni safi?
Hii ni safi, amesema ile ingine. Unajua ametutajia magari hapa, my friend.
Gari eh,
Eh? Ama yeye anasema gari za customer. Eh?
maybe.
Mechanic, how is it a career? How many years have you been doing this, and how is it something that you'll want to change?
Ah,
Would you encourage your son to become a mechanic?
Of course yes, because unajua mechanic ni kitu mzuri, ni kitu passion, mimi nimependa. Okay, kama ataifanya kama anaipenda from a honest kutoka kwa roho yake ni kitu mzuri. So long as akuwe true na akuwe friends na kila mtu na ile kitu anafanya.
And that was the number one mechanical engineer the whole of Nairobi. Check him out kwa mtandao, Eli Land
Land Rover.
Rover. And for me today, I hope that you learn a thing or two about practical learning and making sure that the kids jump into these things. You never know that that seed of throwing them into what you're doing might just plant something amazing into what they might become.